Nataka kuzungumza na wewe juu ya ujumbe mfupi sana unaosema usiasi yale maono. Usiwe na roho ya uasi ya kuasi maono. Usiwe na tabia ya kuasi maono. Jitahidi usiasi yale maono yaliyopo katika maisha ya kwako. Na pengine ningependa nishare na wewe neno la Mungu katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume mlango wa 26 na mstari wa 19. Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: Kwa hiyo e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Kwa hiyo e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Paulo mtume anamwambia Mfalme Agripa alipokwisha kuletwa mbele ya hukumu na mbele ya kiti cha enzi cha mfalme kwa ajili ya hukumu, Mfalme Agripa, Paulo anaanza kujitetea akisema, kwa hiyo e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Usithubutu wala usiwaze kuyaasi yale maono ambayo Mungu ameyaweka katika maisha yako. Ukiona mwanadamu ameshindwa kutimiza ndoto, kutimiza malengo, kutimiza mambo ambayo ameyapanga kwenye maisha yake, si ulemavu, ni kwa sababu most of people wana tabia ya kuyaasi maono. Unaanza jambo haumalizi, unafikiri hiki, umepata maono haya, ndoto hii, mpango huu, lakini pia umeitwa katika miito mitakatifu, au umesimama kwenye karama au kipawa au huduma au maisha ya kawaida. Lakini most of people wana tabia ya kuyaasi maono, na mara nyingine uasi wa maono unatokana au inatokea pale ambako mtu anapita kwenye crisis, kwenye msukosuko. Na ikitokea msukosuko, basi watu wanarudi nyuma na unaweza ukayasi yale maono. Ni maombi yangu hivi leo kukuombea ya kwamba usiasi yale maono. Haijalishi msukosuko ambao umeikumba dunia ya COVID-19 au misukosuko mingine. Si kwamba msukosuko huu ni msukosuko pekee ambao unaweza ukatokea kwenye maisha ya kwako au maisha ya watu wengine. Lakini nataka nikuambie usithubutu kuyaasi yale maono. Usiasi maono kwa sababu yoyote ile. Paulo mtume anaposimama mbele za mfalme Agripa na kumwambia, kwa hiyo mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono. Nataka nikuambie na yeye alipita katika msukosuko. Dunia ina nature. Msukosuko ni asili ya ulimwengu na ni asili ya dunia. Msukosuko upo tu mahali popote pale na wakati wowote ule naweza ikatokea. Lakini msukosuko usikutoe kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Usiasi yale maono kwa sababu ya msukosuko ambao unapitia. Msikilize Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 24 mpaka wa 33, na unisikilize sawa sawa. Biblia inasema hivi. Paulo anasema hivi: kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Baghairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Au nani aliyekwazwa na mimi nisiwe miongoni mwa watu waliokwazika? Ili ikinibidi kujisifu, nitajisifia mambo ya udhaifu wangu. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye mtukufu hata milele, anajua ya kuwa sisemi uongo. Huko Dameski liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata. Nami niliteremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yake. Kwa kiwango cha mateso mengi na mapito ya Paulo, Anasema kuna wakati mpaka alilazimika ateremshwe na kikapu ukutani huko Dameski, liwali alipokuwa anaulinda mji kwamba lazima Paulo auawe, lakini akateremka, akaescape kwenye kikapu, akashushwa na kikapu ukutani. Anasema mara zote hizo katika majanga haya yote sikuyaasi maono. Yesu na Yusufu na Mariamu, wakati Yesu alipotakiwa kuuawa na Herode, malaika wa Bwana alimwambia Mariamu na Yusufu waende wakakae Misri mpaka Herode atakapokufa. Na wakaenda Misri. Ni kilomita nyingi, njia ya hatari, na Yesu ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Lakini misukosuko ya dunia ipo, misukosuko ya kitaifa, ya kisiasa ipo, misukosuko ya kiulimwengu ipo, na ilimkuta Paulo. Lakini Paulo anasema pamoja na kupigwa viboko 40 kasoro moja, kuteremshwa kwenye kikapu cha ukutani, nikateremshwa na kikapu kwa ajili ya kuescape, mambo yote haya, lakini sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Ni maombi yangu kukuombea wewe ambaye unanisikia, usiasi yale maono ya mbinguni. Katika wakati huu ambao dunia ina mtikisiko mkubwa wa kiuchumi, mabenki makubwa yana mtikisiko wa kifedha, World Bank ina mtikisiko mkubwa, mataifa yameshake, mambo mengi yalikuwa lockdown, lakini nataka nikuambie usithubutu kuyaasi yale maono ya mbinguni. Yale maono ya mbinguni, ile ndoto ambayo umekuwa nayo, ile karama ambayo Mungu amekupa, ile huduma ambayo iko ndani yako, usiasi yale maono. Ni merikebu imevunjika, lakini Paulo hakuacha kuhubiri. Alipigwa fimbo na bakora 40 kasoro moja, hakuacha kuhubiri. Waliulinda mji ili wamuue, hakuacha kuhubiri. Misukosuko ya Yesu, Mariamu akakimbilia Egypti, akaenda Misri, lakini wokovu wa dunia ulipatikana. Usiasi yale maono. Msukosuko haukuja kwako peke yako. Msukosuko ni asili ya ulimwengu. Msukosuko ni asili ya dunia. Hiyo ni sheria ya asili, lakini usiasi yale maono. Na mimi ninawaombea ninyi wote mnaonisikiliza, kwenye makampuni, wenye biashara, wenye huduma mbalimbali za kiroho, wenye mambo mengi ambayo Mungu ameyaweka kwenye maisha yako, usithubutu kuyaasi yale maono. Usiasi yale maono. Na wengine watakuuliza, hivi hata sasa bado una mpango ule ule? Mwambie ndio, bado nina mpango wa kuendelea mbele na siwezi kuyaasi yale maono. Ninakuombea Mungu akubariki, akutunze, akupe neema, ufike mahali ambako Mungu alikusudia ufike. Ndoto yako haitauawa na COVID-19. Ndoto yako haitakufa kwenye msukosuko huu. Maono yako hayatakufa kwenye msukosuko ulioikumba dunia. Mungu Mwenyezi akupe kutimiza ndoto yako. Nimeiombea ndoto yako, ninaibariki ndoto yako, ninakutia moyo katika ndoto na maono uliokuwa nayo. Usiasi yale maono ya mbinguni. Paulo mtume akasema, ee Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Ninajua una Agripa wako, na kuna mahali ambako umesimama kama Mfalme Agripa, na umesimama kwa Agripa wako. Mwambie Agripa wako, iwe ni hali ngumu, yawe ni madeni, yawe ni mambo gani, lakini simama kabisa. Na Agripa aliyeikumba dunia ni virusi vya COVID-19. Na hivyo nataka nikuambie, ee Mfalme Agripa, hatukuyaasi yale maono na sintayaasi yale maono ya mbinguni. Akubariki Mungu Mwenyezi, usiyaasi yale maono ya mbinguni. Amen.